Mwaka 2019 ambapo nilifanya kwa mara ya kwanza Nandy Festival, sikuweza kufanya Dar kwa sababu mpunga ulikata. Na ikumbuke kwamba mwaka 2019 sikuwa na mdhamini hata mmoja. Nilifanya Nandy Festival kwa nia njema kwamba najua mwaka utakaofuata nitakapofanya tena wadhamini wataona kile nilichokifanya. So narudi tena kusema mwaka 2021 mmeona balaa tangia mwanzo, kila kukicha, kila mkoa tunapoenda wadhamini wanazidi kuongezeka. Kuna wadhamini ambao hapa tangia mwanzo hamkuwaona, lakini mmewaona wameongezeka da, na wengine ambao tumetoka nao tangia mwanzo. Ndio maana nashukuru sana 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 wadhamini wote kwa kuwa pamoja na mimi. Mmefanya tamasha kwa upande mwingine liwe rahisi, lakini still ugumu uko pale pale. Na kujibu sasa jibu kwa nini inakuwa ni ngumu. Kuna watu wameshafanya matamasha karibia miaka 20 sasa, lakini mimi ndo kwanza ni mwaka wa pili. Hatujui vitu vingi, na kila mtu katika tamasha lake ana silaha zake za siri ambazo anajua jinsi gani anafanikisha tamasha.
Yeah.
Sio rahisi mtu kukupa silaha yake ili wewe ufanikishe tamasha lako.
Yeah.
Kwa hiyo inakubidi wewe uface vitu ili uweze kugundua vitu baadhi ili ufanikishe tamasha lako.
Amen.
Nikiwa kama mwanamke msanii mdogo ambaye ninapambana kwa ajili ya kwangu, timu yangu na mafans na watu ambao wanapata ajira kupitia Nandy Festival. Kiukweli tunayopitia ni mazito sana, lakini siku ambayo tunafanya tamasha usiku tukaona watu wanavyokuwa wanajaa na vile tunavyofanya tamasha linaisha vizuri bila watu wote kupata tatizo lolote na kurudi nyumbani, na kesho ikawa ni historia mpya katika maisha yetu, tunasahau yote japokuwa yanakuwa katika historia ya maisha yetu. Sio kitu kirahisi, ni kitu kigumu sana sana sana. Siwakatishi tamaa wasanii wengine especially wa kike kufanya. Wafanye, inawezekana, lakini sio kitu kirahisi, ni dedication kubwa sana ya maisha.
God is one.
Yes, nikumbushe pia jamani, tarehe 4 tamasha letu litaonekana kupitia decoder za Star Times, TV3. Narudia tena, decoder za Star Times kupitia TV3 itakuwa live kabisa pale kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nimesema tena narudia. Mashabiki walikuwa na maswali mengi, fulani mbona yupo, fulani mbona hayupo, au kuna mtu gani mbona yupo. Dar es Salaam, yoyote yule ambaye alikuwa ameuliziwa atakuwepo, hata kama utamuona kwenye tangazo atakuwepo. Surprise ni nyingi kuliko matangazo jamani. Atakaye miss show ya Dar, tumejipanga, usitake uhadithiwe. Mafans wote ambao wanafuatilia mziki wa Nandy, ambao wanafuatilia Nandy Festival, ambao wanatufuatilia kwa ujumla, tunawashukuru sana. Tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2021 itakuwa ni Jumamosi. Geti litakuwa wazi kuanzia mchana. Tiketi zitaanza kuuzwa kuanzia mchana, lakini VIP na VVIP tutatambulisha rasmi Jumapili kwamba ni zitakuwa zinapatikana wapi na wapi, na tiketi za kawaida zitakuwa zinapatikana kuanzia asubuhi pale viwanja vya Posta tarehe 4 asubuhi kabisa geti litakuwa wazi. Kwa hiyo ukichukua tiketi yako mapema ukaamua uingie kuanzia ile asubuhi usubirie mpaka usiku, hapana shaka. Kwa hiyo karibuni sana, tunawapenda sana.